I want to say before we share God's word together
Kabla tushiriki neno la Mungu pamoja, ningependa kusema
how much I love and appreciate Bishop and Gladys Wekesa
jinsi ninavyopenda na kushukuru baba na mama
and their life and their ministry here in Nakuru.
na maisha yao na huduma yao hapa Nakuru.
We have formed a bond in these short days that we share together
Na tumekuwa na tumeshikana pamoja, tumefunganishwa pamoja kwa hizi siku chache ambazo tumekuwa pamoja.
that will last forever.
Na hilo litadumu milele. Hilo sawa.
And I'm grateful for mothers
Na ninashukuru Mungu kwa ajili ya akina mama,
that are a picture in these women that come to the tomb.
ya kwamba tunapoona taswira ya akina mama wanapokuja kaburini
They just simply are doing the right thing.
au wanafanya jambo lililo sawa,
But in that small thing that they're doing,
lakini kwa lile jambo dogo wanalofanya,
they are the first ones
wao ndio wa kwanza kabisa katika kaburi lililo wazi asubuhi ile
at the empty tomb that morning to hear the voice of the angel say,
kusikia sauti ya malaika ikisema, hayuko hapa, amefufuka.
"He is not here, he is risen." It reminds us that in the simple things that we do,
Inanikumbusha mambo madogo madogo tunayofanya.
God can bring a special reward.
Mungu huleta thawabu ya kipekee.
The empty tomb,
Kaburi lililo wazi
it speaks to us.
inazungumza nasi
The agony of the cross,
ile mateso ya msalabani,
the resurrection reveals the victory.
na ufufuo unadhihirisha au kufunua ushindi.
The despair of the cross
Na kule kukosa tumaini msalabani
is turned into hope through the resurrection of Jesus.
inageuzwa kuwa tumaini katika ufufuo wa Yesu.
Eternal death
Uzima, kifo cha milele
now becomes eternal life.
unafanyika uzima wa milele.
Christ had a crown of thorns placed on his head.
Kichwani pa Yesu paliwekwa taji ya miiba
Through the resurrection,
kupitia kwa ufufuo.
there now is a scepter in his hand of victory.
Sasa kuna fimbo ya ushindi katika mkono wake.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. We have a song that we sing in America.
Kuna wimbo tunaoimba pale Marekani, na wimbo unaenda hivi:
It goes like this. At the cross, at the cross,
pale msalabani
where I first saw the light,
ambapo niliona mwanga kwa mara ya kwanza
and the burden of my heart fell away.
na mzigo wa moyo wangu ukaanguka.
It was there by faith I received my sight,
Ni pale kwa imani nilipokea kuona kwangu, na sasa nina furaha siku zote.
and now I'm happy all the day. Praise God.
Bwana asifiwe.
Now I want us to turn. The resurrection is the gospel. It's the good news.
Ufufuo ni injili, ni habari njema,
It represents a new beginning.
inawakilisha mwanzo mpya.
Yesterday morning, we were driving from Eldoret out to Chavakali.
Jana asubuhi tulikuwa tunaendesha gari kutoka Eldoret kuelekea Chavakali,
And it was a beautiful morning on the mountainside as the sun was coming up.
na ilikuwa asubuhi nzuri sana kando kando ya milima, jua lilipokuwa likichomoza,
And the fog or the clouds was settled down in the valleys.
na ukiona kwa umbali mawingu yalikuwa yanatulia kwenye bonde.
I noticed as we went down the road
Na tulipokuwa tunaendelea katika barabara,
that there was a cow that had a rope around his leg, his hoof, and tied beside the road.
na niliona kwamba kulikuwa na ng'ombe aliyekuwa amefungwa mguuni kando ya barabara,
And the rope was stretched out as far as it could go.
na huyo ng'ombe alikuwa ameenda kabisa, kama ikakaza kabisa,
It looked like it was almost ready to break.
ikawa ni kana kwamba hiyo kamba ilikuwa karibu kukatika.
That cow could only feed in a certain area.
Na huyo ng'ombe angeweza tu kukula mahali ambapo alikuwa amewekewa,
And certainly that cow could not get out in the road.
na huyo ng'ombe akawa hawezi kutoka barabarani.
And I thought about that rope.
Na nikawazia hiyo kamba.
What is that rope a picture of in our life?
Hiyo kamba ndi taswira ya nini katika maisha yetu?
We can be tied with ropes too.
Tunaweza pia tukawa tumefungwa na makamba,
That rope is a picture of our sin.
na hiyo kamba ni ishara.